Unajua ukikiri, nampenda sana Rais Magufuli mimi. Yaani ungekuwa unaniita labda Dr. John Magufuli Lism. Magufuli Lism. Nampenda yule jamaa. Alisema Tanzania itakuwa Ulaya. Siku juzi tu ni wananipokea kutoka airport, napita pale Ubungo, juu juu nashuka. Kumbe rais alisema itakuwa Ulaya. Nilikuwa nayaona haya mambo Ulaya ninapokwenda Ulaya. Hata neno la Mungu ni zuri. Mungu akisema anaiponya nchi, anaiponya nchi. Sasa sura ya 10 tuliyosoma hapa nasema hivi: muombeni Bwana mvua ya masika. Muombeni Bwana mvua. Unaijua mvua ya masika wewe? Unaijua mvua ya masika wewe? Nani anajua mvua ya masika? Kanisa mnaijua mvua ya masika? Msiombe inyeshe hapa. Mvua ya masika ikinyesha hapa ni hatari. Mvua ya masika ikinyesha, vyoo vyote vilivyo vibovu vimejengwa bila mpangilio, utasikia mbuu. Vyoo vibovu, washirika wasengenyaji, unasikia huyo. Ni hatari. Mvua ya masika iliponyesha katika nyakati za Agano Jipya, tunaona Anania na Safira wakifanya uongo mbele ya Petro. Sasa, kwa nini mmekusudia kumdanganya Roho Mtakatifu? Walikuwa wanamuona Petro, hawakujua anayesimamia kanisa ni Roho Mtakatifu wakati huo. Tili, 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 tili. Wangapi wanataka mvua ya masika? Mnaanza kuogopa waongo wengi. Wanaanza kuogopa watu wako. Ni hatari. Wasengenyaji ni hatari. Mvua za masika zikinyesha, vyoo vilivyo vibovu lazima vidondoke. Lakini mvua ya masika huleta furaha. Mvua ya masika ikinyesha utasikia vyura waliokuwa chini ya ardhi sasa wanaibuka kutoka chini, maana mvua za masika zinanyesha na vyura wanatokea, viumbe wanapata furaha, baraka za mbinguni zikishuka, waliokuwa wagonjwa wanapata afya, wanainuka kutoka katika magonjwa yao, waliokuwa masikini wanaanza kula na kufurahi. Haleluya! Walikuwa hawawezi kutoka kwa sababu ya uadui na maadui zao. Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Bwana humpatanisha na maadui zake. Maadui wanakuja sema tusameheane Bwana. Sasa unaishi mtaani kwa furaha. Mvua za masika zikinyesha, kanisa linakuwa na furaha. Unajua kanisa sio dhehebu mpendwa. Nataka nikwambie kanisa ni mwili wake Yesu Kristo wa Nazareti. Kanisa sio madhehebu. Kanisa ni watu waliokombolewa. Kanisa ni watu wenye matazamio ya kuiona mbingu mpya na nchi mpya. Maana leo watu wanaambia utajenga gari, utajenga nyumba, utajenga gari. Mawazo yake yote duniani. Nakwambia kuna habari za mbinguni. Huko tunaenda. Tena tumeshiba siku, ndivyo maandiko yanavyosema. Na kabla hujaenda lazima uishi kwa raha, lazima uishi kwa amani, lazima uishi kwa kicheko. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Zinakuja siku mvua zikiwa zimenyesha, siku zinakuja. Sema amina. Wewe si ndio mchungaji sasa? Wewe si ndio askofu sasa? Hata wakitaka wasitake, kama Mungu amesema ndio imekuwa hivyo, yani ndio imeenda hivyo. Inabidi washangilie tu. Hayo ni maneno. Hayo ni maneno. Hayo ni maneno. Hayo ni maneno. Haleluya. Nilisikia anaita mzee kiongozi. Sijui ni mzee kiongozi kweli? Wewe ndio mzee kiongozi? Kwani huwa ukiwatuma wengine wanakusikia? Maana ukiwa kiongozi, kama ni mzee kiongozi, maana yake ukiwatuma wale wazee wengine wasikubishie. Ninyi mlioko, si mnataka baraka? Si mnataka baraka? Ni mbaya kumuita huyu askofu wakati hamsikilizi. Sasa ngoja niwaambie. Zinakuja baraka sasa ni hivi, badala ya kile kibahasha utaanza kuona libahasha lina maburungutu ndani. Wataleta maburungutu. Tena watu wasio na wivu.
Maana kuna wengine huwa wanaleta maburungutu madhabahuni, halafu wanasema hivi zinatumikaje? Unaona tabu hiyo? Halafu huko anatazamia abarikiwe, kumbe ndio anakata mtaji. Sema mtaji, mtaji. Oh, hamtaki mtaji. Anasema yeye ndiye ampaye awapaye chakula na awapaye mbegu. Yaani ukisema ampaye chakula, yani utapata, mtumishi wa Bwana Komba hapa, utapata chakula pamoja na mtaji. Sio zile unazokula tu basi ziishe. Chakula pamoja na mtaji, mtumishi wa Bwana. Au nampenda sana Komba tu, kuna mahali tunakutanaga, hata akikutana na nunua sasa, usilipe, usilipe, usilipe mtumishi wa Mungu. Asante sana rafiki yangu. Na nashukuru zile 10,000 10,000 mlikuwa mnampa, mngeliongeza zaidi. Maana najua pia kuzitumia vizuri. Bwana atukuzwe sana. Tunapozungumzia mvua, Biblia inaposema mvua ni vitu halisi, sio majaribio, sio majaribio. Vyura lazima walie, vyura lazima wafurahi. Mvua zikinyesha utasikia viumbe vingine hata tu miruzi chungu nzima. Viumbe vina furaha. Roho Mtakatifu akinyesha mvua lazima iwepo furaha. Lazima watu wafurahi, lazima mawazo yenye misiba yabadilike. Walio na hofu ya kufa lazima itoweke, maana Bwana ametangaza wazee wenye mikongojo, unaweza ukawa ni mmoja wao. Ondoa hofu ya kufa, asema Bwana. Jioni ya leo ni jioni yako ya kuondoa mashaka, ni jioni yenye baraka, ni jioni utaondoka mahali hapa mawazo yamesafishwa, utaenda ukifurahi, utaenda ukicheza, maana Bwana amekutembelea. Ni jioni ya tofauti, jioni ya kupokea. Mwambie rafiki yako jioni ya kupokea. Mimi pia nabariki, nafikiri sipendi pesa. Napenda fedha pia. Bila fedha siwezi kurudi nyumbani. Bila fedha siwezi kupeleka injili. Lazima tubarikiwe. Lazima sote tubarikiwe. Na ujifunze kwa mtoaji. Jifunze. Ijapokuwa kwa hilo ninavyoangalia hapa, watu wako hapa mama ni wazuri sana. Maana yake ni watoaji. Ninyi watoaji sema amina. Ninyi watoaji sema amina. Ninyi ni watoaji sema amina. Na mtoaji hahitaji kitu. Unatumbukiza, zinakuja. Nataka upone. Nataka upone. Unataka kupona? Unataka kupona? Unataka kupona? Bwana amenyesha mvua. Bwana ahadi yake anasema nitanyesha mvua. Lazima tusikie sauti za furaha. Lazima tusikie miruzi na vyura wakipiga kelele. Wametoka ardhini vyura ambao ni utukufu wa Mungu. Siku moja nilisikia huko sijui huko Morogoro Udzungwa, eti kuna chura mmoja hapatikani duniani kote ila huko Udzungwa. Nikasema kumbe chura ni mali, eh? Chura ni mali na vipepeo ni mali. Mvua zikinyesha vipepeo wanafanya namna hii. Baraka zikija utaenda na supermarket. Piga makofi basi. Hutaki kwenda supermarket? Bwana tukuzwe. Utaenda kwenye maduka, tena sio yale ya hivi hivi reject, kwamba mradi nifiche uchi. Unaenda kuangalia suti nzuri, na zile nzuri, ngoja nikwambie, mnajua mimi nazijua, eh? Zile nzuri zile ziko hivi, unakuta dukani labda ziko hizi, kwa sababu wenye maduka wanasema ni hasara. Sasa 700,000 ikikaa mwaka hapo iki expire utauza 250,000, na suti inatakiwa iuzwe 700,000.
Au 800,000. Ni chache tu. Na ukiipata utatembea barabarani watu wamevaa suti sawa, lakini ya kwako huioni. Ndio. Hebu shangilia basi, na mbona kuna mvivu sana eh? Hivyo vitu ndo navipenda mimi sasa. Nikivitundika hapa, tafuta mjini. Atukuzwe Bwana majeshi. Asante sana baba, ubariki nyinyi watoaji. Mungu akubariki sana. Asante. Asante na upokee zaidi. Haleluya. Ndio. Kuna magauni ukilikuta dukani yako tu haya. Ndio. Na mimi najua kuna miaka zilikuwa na shida. Nakumbuka nilikuwa mpakani mwa Zambia na Tanzania. Nikaingia upande wa Zambia wakati ule wa Rais Kaunda, hali ilikuwa nzuri wakati fulani. Basi huko nikaangalia nguo, tulikuwa na mke wangu. Sasa unajua kuna kujua pia. Nikamwambia mke wangu hii nguo mara moja unauzaje? Mara moja nikaichukua. Sasa tukawa tunatembea, tuliporudi tukitembeaga ni sisi tu, mke wangu tu ndio anayo. Halafu ulinunua wapi? Lakini hiyo inafaa kwa mtu aliyebarikiwa. Unajua mtu aliyebarikiwa yukoje? Unajua yukoje? Sio mchoyo. Unaweza ukawa mchoyo juu ya nafsi yako. Sio kwamba huna fedha. Unazo, ila wewe ni mchoyo. Huwezi kununua nguo ya gharama kwako. Maana ni mchoyo. Wachoyo umezoea kumnyima huyu, hata utamnyima na huyu. Yaani hata nafsi yako utainyima. Hawa hawajui hata kula vizuri. Sasa Mungu akubariki kwa nini? Wangapi leo wanataka baraka? Sasa baraka za nini? Maana hata Mungu akikupa huwezi kula. Mungu akikupa ni ugomvi na mkeo. Wanawake ni wazuri bwana. Wanawake, unajua wanawake ni viumbe, yani viumbe, eh? Ni viumbe wanawake. Mbona mpige kelele? Nyinyi mkoje? Eh? Mmeshikwa? Hmm? Wanawake ni viumbe wazuri. Jana nilimwambia askofu wenu, alikuwa amevaa nguo fulani niliipenda sana. Nikamwambia umependeza. Sasa sijui alinielewa vizuri. Bwana tukuzwe sana. Eh? Bwana tukuzwe. Ndio. Mungu anaenda kukubariki. Itafika mahali yale maduka, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana mama. Na Mungu akutengeneze ulivyo mzuri. Amina. Bwana apewe sifa sana. Sasa ni hivi. Asante sana handsome boy. Hallelujah. Bwana tukuzwe sana. Ujue kuingia yale maduka. Wengine hawayajui hata yale maduka kule mjini. Nataka leo niwaambie, na ninaomba, mimi si mchekeshaji. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nimeiona miujiza. Nimeona watu wakibadilishwa maisha, wasio na cheo wakipata cheo. Hata gari, sio mradi gari tu. Mnajua mwingine anasema mradi tu nipate gari nisafiri. Eh? Hapa mnazungumzia mabadiliko, watazungumza mabadiliko mpaka jioni, mpaka usiku. Mabadiliko hayaji kama wewe hujakubali. Ndio. Nazijua mimi. Nikiingia kwenye mtandao naona hii ni Jaguar, hii ni Rolls Royce, hii ni Mercedes, BMW. Yaani nipo na sio tu BMW vidogo, hata yale ma BMW makubwa nayajua. Mercedes yale mazuri ambayo ukifanya tu hivi mlango unafunguka. Najua, natembeleaga hiyo mitaa, na uanze kujifunza kutembelea hiyo mitaa kabla hujapata gari. Anza kutembelea hiyo mitaa ili Mungu aweze kukubariki. Yupo. Na leo zinanyesha. Unajua leo ni fainali mzee Komba, mtumishi wa Bwana, ni fainali, zitanyesha hata kwako. Yaani naomba usafishe tu moyo ili upokee. Kweli? Kweli eh? Asante. Na mke wako asikie. Bwana tukuzwe sana. Nilikuwa nawaambia utafikiri mapacha.